Baridi imekuwa ikupelekaje jo, you guy?
You guy, kama kawa kama dawa. El Nino ilinipata vibaya. Mvua ya kwanza ile ilinyesha juzi around 3-4 hapo.
Yeah.
Iliniangukia kwa mgongo, you guy. In a way that unajua kuna vile mvua, unajua nimekuja kujua weather inaweza kukumbusha age haraka sana je, you guy.
Mm.
Eh.
Vile kalinipiga mgongo vizuri. Niliona I'm not a youth, you guy. Nilianza kutetemeka jo.
Eh.
Yeah.
Nilianza kutetemeka.
'Cause ina go straight for the bones.
Baka nikaomba raia ingine mavuli. But nikaona tunakaa gay, you guys. Unajua mavuli yake ni ndogo, so inabidi tukakaa tunabambana, you guy.
Mm. Oh. Mna weather the storm together.
Nikamwambia nifikishe pale nisimame kwa hiyo nini uendelee. Juu unajua tulikuwa tumebambana.
Eh, lazima.
Romantic dudes.
You guy, nilikuwa nimeibamba na nimeweka kichwa hivi. Unajua sasa kichwa na unawekaga kuiprotect.
Yeah.
Eh.
So umewekelea shoulder hapa.
Azi, alafu lazima mbambe kwa waist.
Jo. Na hiyo dude unajua ni refu kunishinda.
Eh.
So nakaa mimi ndo dem ya.
Oh.
Yeye ndio anakushelter.
Eh.
Nikafika kwa petrol station nikaingia hapo, lakini iliniangukia.
Mm.
El Nino imenipata na ubaya, you guy.
Yeah.
Mm.
Alafu mlisikia nini? I think ni CEO wa Kenya Power akasema msiogope jo.
Mm.
Saizi mnaweza pika githeri na 20 shillings only. Ian, ushatry jo?
Mm.
Unajua nyinyi watu wa githeri jo.
Mm.
Ushatry kupika githeri na 20 shillings? Hiyo ni stima jo.
Aizi.
Unaweka tu kwa stima inaiva. 20 bob.
Hakuna kitu 20 bob inaweza fanya na stima. Maybe ni kuon tu. Ile kitu 20 bob fanya ni kukuon. Hujaniweka idadi ambayo inafaa kwa hii nyumba.
Yeah, eh. This is not your tax bracket.
This is not ni tu ya kuona. Kama uko na 20 bob, hizo ni units ngapi?
Ah, sijui.
Kama so ni 3 point 100 bob. So 20 bob ni Mm.
Unaweza kuwa moja.
'Cause I think nani ashaisema jo.
Mazi haijafika moja.
Mm.
Kasko wrong, huyu mse anaitwa Ahmed Nasir. I think ashaisemaga jo bili yake ya stima per month huwaga sijui over 100K, you get. Unaweza check. Hata imamibonga juu ya bili yake ya stima jo.
Ahmed Nasir mgani?
Si nini Supreme.
Ule Duda Mnare.
Yeah.
Ah, huyo.
Kwa sema jo nini yake jo inaweza kuwa. Yaani kuna watu wanaishi. Unajua ni mseso unapataga heater zimewashwa tu. Like unajua? So heater zinawashwa when it's cold, when it's hot anaakisha itwa like AC. Sisi unajua ni zile raya za AC ni kufungua dirisha na kufight na mosquito jo. Unajua inakuwaga hivyo.
Mm.
Ni unachagua either umwe na mosquito ama ukufe na joto. Inakuwaga jo one of the two.
Lakini
Nilikuwa nasema hii ni post za nini 2018, 2018.
Mm. Kwa kitambo kiasi. Yeah.
Ahmed Nasir ati I paid 220,000 last month for my home's electricity bill.
Yeah. Unasikia hiyo? You guy 220K.
I do not run a medium-sized factory. How is that possible?
You sikia hiyo jo? 220K.
Hiyo sini kale kagari kadogo ka wera.
Mm.
Yaani mse kama huyo jo. Si hata tuambie kama kuna warming, eh?
Ah, hiyo ni nduthi, hiyo ni nduthi, hiyo ni nduthi.
Si atuambie jo tukuje jo tupulize moto jo kwa keja jo.
Mm.
You get for 220K.
Yeah. You get alafu up.
Alafu kuna kona raya moja ile ya kuchukua the carbon monoxide just in case.
Mm.
Yeye alale vizuri. But watu wanaishi vizuri je.
Alafu kwa hiyo tweet yake
But stima yenyewe ni expert, you guy.
Yeah.
ni hiyo ni tweet ya July 30th, 2018.
Yeah.
There's another a friend of his naitwa Honorable William Kabogo comments hapo chini, I've paid a monthly average of Kenya shillings 250,000 for the last 1 year.
Yeah, kasema.
Daylight robbery without violence.
Watu. Na mi vile you get.
We kill the monopoly and problem solved.
Mi waga najiambia hivi that mi siku mujiambia hivi siku nitaweza kuspend 250K a month, you guy, on everything.
250K.
I'll be like, nitakuwa hapo jo niko like, yani maisha hapa Kenya ni mzuri sana. Yani maisha hii nchi, I love Kenya. Hiyo ni bills zote. Hiyo ni stima peke yake. Hatujaenda food, hatujaenda water, hatujaenda magari.
Mkenya true.
You guy, watu wanaishi man.
Haujafanya shopping.
Yeah.
Food.
You guy, lakini lazima uelewe hizi raya pia ni dudes of nare.
Mm.
Yeah. Zizi, they actually spend this. Wana spend hiyo do, yeah.
Wanatumia hiyo do. Oh.
You guy, Kenya Power ichekagi na wewe. Ikishajua una do. Hai, ukiakisha tu nikaizo angalia tu.
Mm.
Ah, je, au ameakisha taa huyu.
Hata hakuna radio kwa hiyo nyumba. Huyu ni maskini. Unaachiwa.
Oh.
Huyu amewakisha taa na TV. Wanaipush juu kidogo. Huyu amewakisha taa, TV na microwave inarushwa juu. By the time unakisha AC, ai wana celebrate. Utakubali.
Oh, juu kuna time nilikuwa na spend like so mbili.
Pa?
Hata per week. Ile time ya corona, ile time kalikuwa kamenukia vizuri you guy. Naishi kwa keja ngine ka single you guy huko Ngwaro. Nilikuwa hata naona nikaa Kenya Power ananipenda. Nilikuwa tu ni bulb you guy.
Appliances zako ilikuwa bulb.
Tunacheki.
Nilikuwa tu nika bulb you guy, nimetulia. Nasikia kwa neighbor kuna lia tit tit tit, mimi nimetulia tu you guy.
Tunaona.
But, lakini sasa vile nilianza kutumia stuff mob nikashindwa, hey, stima imeanza kuwa too much. Yeah, sasa hii inanikula do.
Yeah, but unacheki jo akina Ahmed Nasir jo na Kabogo jo. Yaani hizi raya zilizaliwa siku gani? Hani wasi walizaliwa? Kwa si ushaona notice maisha inakuwaga tu ni trials and tribulations. Yes.
Kuishi kimungu mungu you guy.
Yeah. Sisi ni wale yani unajua kuna raya hazihitajigi motivational speeches. Hauwezi enda kumotivate Kabogo utamwambia.
Hakuna.
Na unajua sisi tuna need motivation. You get. Unajua time una struggle una need bwana. Every day is not tomorrow will be better. Kuna raya kiziambia tomorrow will be better.
You are not defined by your past.
Yeah. And your present. What anafikiri past?
And your present.
Yeah. Your present is not permanent. Uko like, wanamaanisha nini?
Juu, kuna time nilikuwa napiga nafanya nini research.
Yeah.
Nilikuwa kwa research company.
Yeah.
So every day nilikuwa napigia wasee simu and then kuna questionnaire unauliza over the phone. Sasa ilikuwa inanibamba sana. End month ulikuwa unasikiza nini ring back za wasee. Slim body girl, na, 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 you know, party songs.
Yeah.
But ilikuwa zinaenda zikichange according to how mwezi ina progress jo. Ikifika pale kwa end tarehe 28 you guy. Kwa baba pigana nao.
Shida apambane na shida zako.
You get vile alikuwa anachukua simu. Hello, mimi naitwa Ian nakupigia kwa niaba ya tik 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 tik.
Yeah. Oh, razaki story yako.
Azitaki.
Alafu unajua hiyo time nani anakuanga na do? Around kuanzia 20th to 26th ni mapasi ndio wanado.
Yeah, oh. Yeah.
Juu raia huenda church zote.
Kuomba.
Hakuna raia hata moja kwa unaweza kuwa na suo mbili huko. Hii wacha nitoe. Hiyo time watu hutoa you guy.
Yes. Yesu anijenge.
Tarehe 22, 23. Hebu enda Sunday. Sunday yote ende church hiyo time. Raya zimesota you guys na
Tungetaka kuambia kama uko na you have a special need, come forward you guy. You guy ushaiachwa pale chini mpaka pia unajipeleka like you can't be that comfortable.
Come for prayers. Yeah.
Wacha nikuchapie hii, wanaanza siku hizi wana specify. Tuko na maombi ya wanabiashara.
Yeah.
Tuko na maombi ya wale ambao wamebarikiwa wameandikwa kazi. The employed. Wanakam you guy. Wanaombewa.
Tax, the real taxpayers.
Tuko na maombi ya wanabiashara. Wanakam wanaombewa. And then sasa wanakam maombi ya wale ambao hawana wera you guy.
Hiyo ni madharau. Sisi hatuna wera ndio tunahitaji prayers zetu zikuwe frontline.
Maombi mengi.
Zi, hamjatoa sadaka.
Ah, you guy.
You guy hamja.
Sisi nini? You guy ukumbuke ile jina yetu. Yeah? Yeah, Raptcha?
Eh?
Kwa ile jina jo walala hoi.
Eh.
Sisi walala hoi. Yeah. Sisi walala hoi ndio tuna need kuwa kwa the front line.
Na walala hey you guys.
Yeah. Ndio Mungu asikize. By the time Mungu anasikia thanks, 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 he's like, I need to go to sleep. Na sasa hiyo sisi tunakuja hapa na trials and tribulations. Yeah.